Kigoma alinikuta kule nikiwa mkuu wa wilaya. Sikukaa muda mrefu sana nikahamishiwa Arusha kama mkuu wa wilaya. Nikakaa muda nikatoka nikahama, lakini nilipokwenda mkoa wa Mwanza kuwa mkuu wa mkoa nilimkuta Johari pale. Na nimekaa pale takriban miaka 5. Kwa hiyo si mtu mgeni sana. Na kama mlivyoona hata umauti umemkuta akiwa kazini. Alikuwa kwenye msafara wa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Na huu ndio umekuwa utaratibu wetu wa kiutumishi. Kila tunapokwenda mara nyingi tunakuwa na wenzetu wanahabari. Kwa hiyo ni mtu ambaye namfahamu. Kwanza alikuwa ni binti smart sana. Alikuwa na umakini wa hali ya juu kwenye kazi zake. Na alikuwa mtu ambaye ni wa kutegemewa. Ninataka kusema hata nilipokuwa pale Mwanza alikuwa msaada mkubwa sana. Kila wakati alijitokeza mbele kwenye majukumu yetu yote ya kikazi. Alikuwa ni mtu wa msaada sana. Kwa hiyo tumepoteza mtu wa maana sana kwenye jamii, kwenye mfumo wetu wa kiutumishi wa umma, lakini hata kwenye jamii na kwenye tasnia ya wanahabari. Watu wanaweza kuwa wamechanganyikiwa. Anasema huyu mwanahabari, huko tunasikia polisi, anasema mtumishi. Ndio utaratibu dunia nzima huo. Unapoona nchi ziko salama, kila mwananchi ana nafasi yake ya kutumikia.
Mama yake marehemu kwenye Chama cha Mapinduzi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya ya Meru UWT kutokea tawi la Ngarasero. Lakini na mimi nilipata bahati kidogo ya kumfahamu Johari. Kwa wanaofuatilia mambo na mkuu wa mkoa atakubali, mwaka 2019 tulifanya kikao cha halmashauri kuu ya taifa Mwanza, na kulikuwa na kazi kubwa kule ya kufuatilia utekelezaji wa ilani ikiwa ni pamoja na ujengaji wa meli, vielezo na madaraja. Na hapo ndipo tulikutana na Johari akiwa kazini, akajitambulisha, akaniambia mimi natokea Usa River. Nikasema vizuri sana. Kwa kweli alichangamana na wenzetu waneki na alifanya kazi yake vizuri. Na bahati nzuri mama yake tumemfahamu kwa muda katika harakati za kisiasa huku Meru. Kwa hiyo tulipopokea taarifa za msiba huu na baadaye kuona majina yale, mimi binafsi niliumia sana, na kama walivyotangulia kusema wenzangu, alikuwa bado ndio kwanza anaanza kulitumikia taifa kikamilifu. Basi kwa machungu haya niungane na familia na vyombo vyote vilivyotajwa hapa vya habari na vingine vya dola katika kutoa pole kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwenye familia hii. Poleni sana, ni machungu kupokea, lakini hatuna namna, kwani sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Asante.
Leo ametangulia dada yetu, hatujui baada ya mimi na wewe ni nani. Mshairi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Ka'b ibn Zuhair radhiyallahu anhu anatuambia, kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati alhadibai mahmulu, kila alozaliwa na mwanamke akaishi katika dunia, kuna siku atabebwa katika jeneza ende akazikwe. Fa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmulu, ikiwa utabeba jeneza kwenda makaburini kuzika, jua kwamba baada ya huyu ni wewe utabebwa. Hatujui atakayefuatia baada yake. Kikubwa ni kufanya maandalizi. Ndugu yangu, fanya ibada. Kila mtu afanye ibada kwa mujibu wa imani yake. Fanya ibada, usiishi batal, yani usiishi idle, hufanyi ibada, unaharibu maisha yako, unaharibu familia yako, unaharibu jamii unaoishi nayo. Kuna siku utasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uulizwe kuhusu matendo uliyoyatenda katika ulimwengu. Fanya ibada.
Ishi na watu vizuri, heshimu watu, usidharau watu, usichukue mali ya mtu kwa dhulma, usimtukane mtu, usimvunjie heshima yake. Kuna siku haya yote utayalipa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwanadamu hafanyi matendo yakaenda bure. Kila unalolifanya linaandikwa, kila unalolifanya linaandikwa. Yaani amini kwamba baada ya maisha haya kuna kufufuliwa na kuulizwa. Haya hayajazungumzwa ni katika vitabu vya dini tu, hata wale wasiokuwa na dini wanathibitisha mambo haya. Kuna mtu anaitwa Socrates. Sisi wale wanaosoma taaluma za falsafa katika lugha ya Kiarabu anaitwa Sokrati.